Mpango wa kuwapa makazi ya kudumu wakazi walioathiriwa na mafuriko na wanaoishi kwenye mabanda. Akizungumza mjini Minjila wakati wa ziara yake katika kaunti ya Tana River, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na maendeleo ya kikanda Beatrice Moe amesema zaidi ya familia 6,000 katika kaunti ya Tana River ziliathirika na mafuriko, huku vifaa hivyo vikitolewa kwa familia 1700 katika eneo bunge la Garsen. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo pia wamewahimiza wakazi kuishi kwa amani na kusaidiana wakati huu ambapo wanapitia changamoto.
Alafu tuwapokee.
Na shughuli ambayo tunakujia ama.
Na watu lazima wanapoathirika, serikali itembelee na ijue vile itawaokoa, itawatoa kwa sehemu ambazo ni za hatari na kuwapeleka penye watapata maisha yao vizuri, kulingana na makao ambayo yalikuwa assessed sehemu hii. Ukiona nyumba kama hii, tumeona vile iko ndani. Hata mvua ingine ikinyesha mahali hapa, huyo mama hata kingwa kwa mvua. Imetoboka toboka sana mpaka hakuna ile privacy yake hakuna, na ni mama na watoto na mzee wake.
Watu wengi wameathirika, sio hii center peke yake. All the centers, it's almost a stretch of more than 45 kilometers ya Garsen constituency. Ukitembea kwa yote hii barabara utaona watu wote kwa hizi hema. Tafadhali, vile rais alikuja hapa akajionea na macho, na wewe umekuja hapa, tafadhali utilie mkazo wote hapa wapate kufaidika na hizi mabati na pia hizi mbao. Gavana, tafadhali, mambo ya ardhi iko kwako, ushirikiane na national government, mshirikiane na waziri wa ardhi, hawa watu wetu wapate permanent solution kwa hii maneno ya kuishi.
Mpango huu umekuja wakati muhimu ambapo utasaidia watu wetu kuwa na makao ya hadhi kidogo, wasije wakakumbwa zaidi na athari za mafuriko ambayo inakuja. Mnajua Tana River inakuwa ni mahali pa mapokezi ya mafuriko kutokea sehemu za Yatta Plateau na kutoka kwa River Tana. Hii nyumba ambazo watu wanaishi wanalala chini kwa matarbala, baba, mama, watoto, ni mazingira ambayo hayastahili.
Kwingineko, viongozi wa kanisa